Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Selemani Jafo ametoa rai kwa Watanzania kujiamini kuwa wanaweza kuanzisha viwanda na kufanya biashara ili kuongeza ajira, pato la taifa na uchumi wa nchi. Vilevile ametoa wito kwa Watanzania kupenda kununua na kutumia bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vilivyopo nchini ili kuviwezesha kuendelea na uzalishaji na kutowavunja moyo wawekezaji. Ameyasema hayo Septemba 11, 2024 alipotembelea kiwanda cha Hill Farm kilichopo Matimbwa, Bagamoyo, Pwani, kujionea shughuli za uzalishaji na kusikiliza na kutatua changamoto zao. Aidha, Jafo amepongeza uwekezaji huo uliofanywa na Hill Group ambao umesaidia kuleta mapinduzi katika sekta ya uzalishaji nyama ya kuku wa kisasa na kutoa wito kwa wadau wengine kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo inatoa mikopo nafuu kwa wawekezaji katika sekta ya kilimo. Naye mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB nchini Bwana Frank Nyabundege amewashauri wafanyabiashara na wawekezaji wengine kuwekeza katika viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo na mifugo kwa kuwa kuna fursa nyingi za uwekezaji, huku akitoa wito kwa wawekezaji hao kuweza kutumia vizuri fedha za udhamini wanazopata kutoka benki hiyo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa makampuni ya Hill Group Bwana Hilary Shaw ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwapa mazingira wezeshi ya kufanya biashara na uwekezaji, huku akipata msamaha wa kodi mbalimbali kutoka serikalini na TADB kwa mkopo wa gharama nafuu.
Naomba nichukue fursa hii kwanza kupongeza uwekezaji uliowekwa hapa katika hii kampuni ya Hill Farm ambayo nasema ni kwamba kwa Tanzania ni uwekezaji wa kisasa sana, hasa katika suala zima la zao la kuku, kwamba jinsi gani kuku wanafugwa, lakini hali kadhalika jinsi gani wana process na kupata nyama ambayo ina ubora wa hali ya juu sana. Binafsi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nimefarijika sana na uwekezaji huu ambao ni wa kisasa sana. Katika Tanzania sijaweza kuona uwekezaji kama huu unaofanana na eneo hili. Kwa hiyo naomba nimpongeze sana mwekezaji katika jambo hili kubwa. Lakini kubwa zaidi naomba niwapongeze sana Agriculture Development Bank yetu ya Tanzania kwamba jinsi gani wameamua kufanya uwekezaji hasa kuwapa watu fedha kwa ajili ya kufanya uwekezaji wenye maana zaidi. Katika hili naomba nimpongeze mkurugenzi CEO wetu ndugu yetu Frank Mugeta kwamba imeonyesha kwamba jambo hili kama Tanzania tunaweza tukapata mafanikio makubwa sana na hasa kupitia uwekezaji aina hii. Nimeona kwamba vijana takribani 157 wamepata ajira hapa, lakini uwekezaji ya zaidi ya shilingi bilioni 12 zimeingizwa hapa. Unaona kwamba dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutaka nchi iwe nchi ya viwanda, hivi ndio inaweza kufika nchi ya viwanda. Kwa hiyo kiufupi, naomba hasa Wizara ya Fedha ione jinsi gani ya kufanya uwekezaji mkubwa na uwekezaji mkubwa katika benki yetu hii ya kilimo ya Tanzania ambayo tunaona kwamba sasa imeweza kuonyesha umahiri mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunafanya uchumi wetu hasa uchumi wa viwanda. Uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na Watanzania, niwaombe Watanzania kwanza tujiamini kwamba sisi Watanzania tunaweza. Lakini jambo la pili, tupende vya kwetu. Jambo hili huwa nalizungumza mara, mara zote kwamba sisi Watanzania bidhaa inazozalishwa na Watanzania wenzetu ambayo ina ubora wa hali ya juu, lazima tupende vya kwetu. Tukifanya hivi tutasaidia hivi viwanda viweze kudumu kwa muda mrefu.
Na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumekisapoti kiwanda hiki kutoka mwanzo. Tumekuja hapa likiwa ni shamba tu wanafyeka poli, na tukasema kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika serikali yake amejikita kwamba anataka kuweza ku transform uchumi wa nchi yetu kupitia katika sekta ya kilimo, hasa katika sekta ya kilimo agro processing ambayo ndio uwekezaji katika viwanda, ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba mazao tunayozalisha hapa nchini tunayachakata ili yanapokwenda sokoni kwa mlaji yafike kama mazao yaliyochakatwa badala ya kupelekwa kama mazao yasiyokuchakatwa.
Hili sisi pamoja na kwamba lengo letu kubwa ni kutengeneza faida kama biashara, tunaangalia ni jinsi gani tunapeleka furaha kwa Mtanzania, jinsi gani tunapeleka afya iliyo bora kwa Mtanzania, ni jinsi gani tunapeleka vitu ambavyo ni hygiene ambavyo vitasaidia hata serikali kwa upande mwingine visiingie gharama ya kununua madawa, kwa sababu saa nyingine tunakula vitu ambavyo vinatusababisha sasa turudi tena kule tukanunue madawa kwa sababu watu wanaugua hawapati vitu kwenye ile hygiene level. Kwa hiyo tuliona tufanye uwekezaji huu kuhakikisha tunaleta vile vitu ambavyo kweli kikifika mezani kwa mlaji kinafika kikiwa kwenye hali ambayo inatakiwa.
Kwamba uwekezaji huu unahitaji msaada mkubwa sana wa serikali. Na leo hii mimi nitazungumzia kuhusu uwekezaji wa miundombinu ambayo miundombinu yetu sio mizuri sana ya barabara ambayo inafika katika uwekezaji huku.
Na nikisema hivyo ninamaanisha kwamba barabara ya Bagamoyo Mlandizi, Makofia Mlandizi, hii barabara imekuwa changamoto kubwa sana na kila siku naipigia kelele bungeni. Bagamoyo hii, barabara hii itakapotengenezwa itafufua uwekezaji mkubwa sana ndani ya Bagamoyo yetu.
Pia Waziri Jafo ametembelea kiwanda cha sukari cha Bagamoyo kilichopo Makurunge, Bagamoyo Pwani, chenye wastani wa kilomita za mraba 10,000. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Nchi yetu sasa tunaenda kuondoa changamoto kabisa ya ukosefu wa sukari nchini mwetu, ambao uwekezaji wa viwanda hivi takribani 7 hivi ambao vikubwa vinavyoendelea hivi sasa hivi, maana yake ni kwamba itapofika mwakani hatuna haja tena ya kuagiza sukari kwa sababu uzalishaji umejionyesha kwamba unakwenda kukidhi mahitaji yetu ya ndani. Kubwa zaidi, naomba niwapongeze wawekezaji wote na hasa nikiwa hapa Bakhresa Group kwamba kwa hii kazi kubwa wameifanya hapa ya uwekezaji wa kiwanda hichi cha sukari ambacho sasa tunaona kwamba kinaenda kusaidia kuongeza idadi ya upatikanaji wa sukari nchini mwetu. Lakini jambo lingine linalofarijika zaidi kuona sasa vijana wa Kitanzania wakipata ajira katika eneo hili. Hii ni faraja kubwa sana. Mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara ambao Mheshimiwa Rais amenipa dhamana hii, ninaona kwamba kazi sasa inaenda vyema. Lakini naomba nishukuru sana, licha ya kushukuru Bakhresa Group, niwashukuru sana taasisi yetu ya Tanzania Agriculture Development Bank, jinsi gani wameweza kufanya kazi kubwa kushirikiana na wadau katika uwekezaji. Tunataka taasisi za serikali zijionyeshe na kujipambanua katika utaratibu kama huu wa kuona kwamba wakipewa dhamana ya eneo fulani wahakikishe eneo hilo wanalitendea haki. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, ninafarijika sana na taasisi yetu kwa sababu naona kwamba Tanzania Agriculture Development Bank imejionyesha kwamba kwa kutumia mitaji hii ya kifedha kuwapa makampuni mbalimbali na wadau mbalimbali wawekezaji, tunaenda kupata suluhisho la kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kubwa zaidi, naomba ni waombe wa Tanzania tuhakikishe kwanza tupende vya kwetu vya ndani, kwa sababu ili itasaidia uwekezaji wa viwanda katika nchini mwetu. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tupende vya kwetu vya ndani. Lakini jambo la pili, naomba niwape moyo wa wawekezaji wote kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan itahakikisha tunalinda uwekezaji wa ndani ambao kwa kiwango kikubwa unaleta tija ya ujenzi wa uchumi, lakini upatikanaji wa ajira kwa wananchi wetu. Kwa hiyo binafsi nimefarijika sana kwa ziara hii ya leo katika mkoa huu wa Pwani na hasa nilipokuja hapa Bagamoyo. Asante sana.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tumeshirikiana na Bakhresa Group pamoja na taasisi zingine za kifedha nchini tukatoa mtaji kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinakuwa, na leo tunakiona na umeona uzalishaji wake na sukari ipo, na hii yote ni kuhakikisha kwamba Watanzania moja, wanapata sukari hapa nchini, lakini pili, hatuna sababu ya kuagiza sukari na wakati huo sisi tuna maeneo yenye rutuba, tuna maeneo makubwa. Kwa hiyo badala ya kuagiza sukari na kutumia fedha za kigeni, sasa tutakuwa tunatumia fedha zetu nchini.
Nachoweza kuhakikishia ni kwamba sisi kama Bakhresa Group na kama Bagamoyo Sugar tutaendelea na jitihada hii ambayo tumeanza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzalisha sukari kuelekea kukidhi kabisa upungufu wa sukari hapa nchini.